Ile kukubaliana nayo, lakini leo inawezekana ikawa ni siku ngumu kweli kweli kuliko, kwa sababu siku nyingine angalau unasema jeneza lake hili na nini. Itafika hatua sasa, siku leo ni siku ngumu kuliko kawaida yoyote, lakini lazima tukubaliane nayo na kuipokea kwa sababu hakuna namna nyingine yoyote ya kufanya.
Kabisa.
Mtazamaji, ukitazama kwenye mazingira ya kawaida kinachoendelea hivi sasa, kama vile ambavyo unatazama, ni mwendelezo wa hoja kadha kadha ambazo zinaendelea na mwendelezo wa hoja kadha kadha ambazo zinaendelea kama ambavyo unaona hapo, maafisa wale wa bunge wakisubiri kuitifaki ama taratibu, watu bado wakiendelea kusimama katika eneo hili, huku nyimbo za maombolezo zikiendelea kupigwa na faraja. Lakini ni hisani ama ni moja ya ushauri ambao umetolewa na mshereheshaji wa shughuli ama Master of Ceremony MC, akieleza kwamba watu washangilie. Kushangilia kwa tafsiri gani? Kwamba wanafurahia maisha ya Dr. Faustin Ndugulile. Wakati wote Mungu anasema ya kwamba kwenye vitabu vyake mtu amekufa kweli, unaumia, unafanya nini, lakini kusudi ambalo Mungu amemleta mtu huyo duniani ameshalikamilisha. Huko mifano thabiti ambayo wakati mwingine watu wanaizungumza kwamba unaweza ukasema alichaguliwa kuwa mkurugenzi wa WHO lakini kazi hiyo hajaifanya. Sisi binadamu ndo tunaona kazi hiyo hajaifanya. Mungu alimpa kazi zake za msingi alizompangia Faustin ambazo amezikamilisha kwa kabisa, na hakuna alichodaiwa kufanya hapa duniani.
Na wakati wote tukumbuke tu kwamba Mungu huwa anakuwa na sababu zake. Kwa maana hiyo yatupasa tusilalamike sana. Mungu amemchukua, Mungu ameamua, kama ambavyo umesema kwamba huenda Mungu alitaka hizo kazi ambazo amezifanya ziishie hapo hapo na asiendelee. Kwa maana hiyo, na pia Mungu huwa anainua watu tofauti tofauti. Huenda kuna mwingine tena ambaye Mungu amekusudia ishike nafasi ambayo Faustin Ndugulile alitakiwa aanze kuifanyia kazi mwakani. Kwa maana hiyo tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kama ambavyo huwa tunaambiwa na tunahusiwa na vitabu vyetu vya dini siku zote kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo, na yeye ndo ambaye ameamua kumleta Faustin Ndugulile na yeye pia akaamua kumchukua. Sisi tunapanga yetu, lakini Mungu ndiye anapanga yake, kwa sababu yeye ndiye muhusika wa kila kitu, yeye ndo muamuzi na yeye ndo ambaye ametuleta duniani. Kwa maana hiyo wakazi wa Kigamboni wasiumie,
Wanapaswa kufurahia, kusherehekea.
wanapaswa kufurahia, kusherehekea maisha ya Ndugulile. Ndio wamekaa kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu sana Ndugulile amekaa katika jimbo hili, lakini yawapasa kufurahia maisha yake. Ni vitu vingi sana amevifanya. Si kawaida kukaa kwa kipindi kirefu hivyo bungeni, lakini Ndugulile amekaa na
Na kwa kuongeza wanasema kwa historia ya Kigamboni mbunge alikuwa avuki zaidi ya miaka 5. Ilikuwa ni miaka 5, baada ya miaka 5 ukija tena wanakupiga chini. Ndugulile ndiye mbunge wa kwanza amehudumu zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo unaweza ukaona ni tofauti wa aina yake ambayo aliotengeneza.
Kabisa kabisa. Kwa maana hiyo wapo hapa wakazi wa eneo la Kigamboni wana majonzi, wanahuzunika kwa sababu sisi ni binadamu. Kuhuzunika pamoja na kwamba ndio tunatakiwa kufurahia maisha yake, lakini kuhuzunika kama binadamu ni jambo la kawaida sana. Kulia kama binadamu ni jambo la kawaida sana, ukizingatia ama ukikumbuka yale ambayo alikuwa wakifanya enzi za uhai wake. Na niendelee tu kuwapa pole wakazi wa jimbo la Kigamboni, wamepoteza kiongozi mahiri, kiongozi shupavu, lakini hawana budi kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kila jambo linapangwa na Mungu.
Unayemuona shika msalaba mtazamaji, yeye ni mtoto wake wa
Studio. Wanafamilia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.